Wapenzi wa BURUNDI KINGDOM TV, habari yenu jioni ya leo, natumaini hamjambo na mpo salama popote pale mlipo. Leo ni tarehe 25 ambapo tunajua kwamba kuna show kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana, show ambayo inafanyika Miami Beach. Kabla sijakwambia yote yatakayojiri kwenye show hii, mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe kwanza uweze kutembelea kurasa zetu ambapo ni YouTube, Facebook na Instagram. Pia usisahau kusubscribe, kutazama vipindi vyetu, kushare na kucomment, maana comment zenu ni muhimu sana. Na leo tupo kwenye show ambayo inaitwa The King is Back, yani King Kiba amerudi Buja, mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Leo tutamuona hapa pamoja na wasanii wengine ambao tunajua kwamba ni making hapa Burundi, na tutawaambieni zaidi kuhusu show hii. Tunaona stage hapa imeshawekwa sawa, watu wanaanza kuja na mambo yanaendelea vizuri. Tutaendelea kuwajulisha yanayojiri kwenye show hii. Karibuni. Naam, wapenzi watazamaji wa BURUNDI KINGDOM TV, huyo ni Mr. Alikiba, King Kiba ambaye amekuja kuwapa vionjo wapenzi wake. Ametoka stejini sasa hivi, ndio naona mmemuona ametuingilia akiwa amevaa bukta na mpira na kepi, lakini ataweza kurudia tena kwa muda sio mfupi akiwa amejiandaa kwa ajili ya wafanzi wake. Naam, na tunaweza tukazungumza na watu mbalimbali ambao wamekuja leo kwenye show hii, ambao tunaweza tukaanza na binti huyo hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Au jambo? Geuka, geuka. Tunaona leo umejiunga na wengine hapa kwenye hii show. Leo umekuja umemfuata nani kwenye show hii?
Nimekuja namfuata Alikiba.
Yaani umemfuata King Kiba. Wasanii wa Buja wewe hawakwambii chochote.
Ah, Fizo. Nafuata Alikiba na Fizo.
Yaani umewafuata Kiba na hizo ndio kwa vishawishi mpaka leo ukawa hapa kwenye show hii.
Ndio.
Na unaonaje labda maandalizi na jinsi vitu viko vinaendeka hapa, unaviona vinaendaje?
Ah, naona maandalizi yako poa, vitu vinaendeka vizuri, manake ni mambo bam bam.
Yaani mmejiandaa leo kwa kuwasha moto kabisa wa kumpokea King Kiba leo Buja.
Ndio tumejiandaa kuwasha moto kabisa.
Na huyo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kwenye show hii, na kuna kijana ambaye pia anataraji aseme chochote hapa. Habari yako kaka?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Tunakuona umekuja na umevalia suti leo, yani mambo ni moto.
Mambo ni moto sana, nimevaa suti kwa sababu hali ya hewa baadaye hapa itakuwa mbaya zaidi.
Yaani wewe umekimbia baridi.
Sijakimbia baridi na nishazoea sehemu kama hivi hizi, ikishafika saa za usiku usiku baridi na kwa inazidi sana.
Ila umekuja umemfuata nani kama mwanamuziki? Maana tunafahamu kwamba patakuwa wanamuziki wengi sana, lakini kuna special ambaye ametokea nchini Tanzania ambaye ni mgeni King Kiba. Wewe umemfuata nani?
Bila kuficha hapa mimi nimekuja nafuata ni wasanii wawili. Wa kwanza ni King Kiba, wa pili ni Lizo Manizo Foshizo Mzizi wa Jiwe.
Yaani umemfuata mzizi wa jiwe.
Bila kudanganya, Mzizi wa Jiwe kabisa.
Simba mwenyewe wa Burundi.
Simba wa Burundi.
Naam kabisa, tukushukuru sana bwana.
Na mimi nakushukuru sana.
Tunakutakieni show njema na muendelee kuburudika sana kwa siku ya leo.
Poa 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 sana.
Na wapenzi watazamaji, mmeweza kuona kwamba leo watu ni wengi na ukumbi muda si mrefu utaweza kufurika watu wengi na wataweza kuwa wengi sana. Na watu wanaendelea kuja na tunawasubiri wasanii wetu waweze kuingia. Watu wanaendelea kuja, tunaona watu wanaendelea kulipa na kuendelea kuingia ukumbini. Na sasa hivi tunataka tumuhoji mmoja kati ya watu ambao wanajili na ulinzi, yani security ya kiwanja hichi ambacho kitafanyika show leo. Tumeona tuwahoji, tuwaulize jinsi gani wanataraji kufanya security, maana watu watakuwa wengi na tunajua kwa sehemu ambapo watu ni wengi huwa kuna vurugu, fujo na vitu kama hivyo. Kwa tujue wamepangaje security yao.
Habari yako kaka?
Nzuri. Haya.
Hujambo?
Jambo kidogo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza.
Ndio, tumeona uko leo Miami Beach na uko mmoja kati ya watu ambao wanafanya security. Sasa tuambie, mmepangaje kufanya security kwenye uwanja huu? Maana tunafahamu ya kwamba patakuwa watu wengi na patakuwa kelele na fujo nyingi. Nyewe mmejipangaje?
Na security imeenea kama kawaida, watu wasijiogopi. Unaona kwa kila ngambo, sehemu popote pamekuwa mjazano wa watu, tumeweza kuweka watu ambao watasimamia security na pako usalama kawaida, na polisi lipo, jeshi lipo linasaidia kama kawaida.
Yaani mmeweza kujigawa na kutia sekta mbalimbali, ambapo kwenye VIP labda kwenye sehemu ya kawaida na VVIP pia patakuwa watu ambao watalinda usalama vizuri.
Na VIP kama kawaida tumeweka majabari wapo pale wamekaza, na ukitizama haswa kama VIP unaona pamesha kuwa watu wengi, ilifo tupakazie kwa sana, bado tunakaza. Na huku kawaida sempre unaona penye pasha kuwa watu wengi, na kawaida penye security ipo kama kawaida.
Ndiyo, na kuhusu getini, watu wanapata tiketi zao kwa muda?
Ndiyo, wanapata tiketi. Ukitaka tiketi ya 10,000 kama kawaida wanakuvika, ukitaka tiketi ya franc 50,000 kama kawaida wanakuvika.
Ndiyo, na labda hapajatokea vurugu yoyote, labda kukosana na watu ambao wanataka kuingia labda bure, tuseme labda mtu amekuja tu kichwa kichwa tatu kuingia, hapajakuwa kitu kama hicho?
Vurugu hazijakuwepo kama kawaida kwa sababu watu hawajakuwa wengi, lakini kama mida saa 1 saa 2 najua vurugu zitakuwepo, na penye vile vile tutapaweka mkazo kama kawaida. Unaona jeshi lipo na polisi lipo na security ipo, tumepaweka kama kawaida.
Na kwa nini mlipanga muda wa mbele sana? Yaani mliambia watu waje saa 9 na tumekutana kweli hakuna mafoleni ya watu, au mlitaka pasiwi foleni watu waingie taratibu, au mlijipangaje?
Akujipanga katika foleni, tulipanga kama kawaida. Unaona kawaida ya foleni tumetaka yani tuweze kuweka hao watu wa ticket wawepo nje kwa kuweza kuwapokea, lakini tumeona kama vurugu iko inakuja polepole, ndio maana tumeweza kuwasogeza kuongeza ndani waende nyuma ya foleni juu ya nini watu kwa sababu vurugu wasiwezi kuwaibia tiketi kwa nguvu.
Na kuhusu labda usalama wa usafiri wa watu ambao wamekuja na usafiri wao, mmeupangaje?
Usalama wa usafiri, gari haziwezi kuingia humu ndani, unaona sehemu hii ni ndogo. Usafiri wao utabaki nje, gari zao zitabaki nje, panaingia mtu wa tiketi tu, yaani wa tiketi ndo anaingia, gari inabaki nje.
Na je, akiibiwa kitu chochote kwenye gari lake atakuwaje?
Hawezi kuibiwa kwa maana nje kuna polisi, kuna jeshi zimejaa.
Yaani mmekaa gado kabisa leo, siku ya leo mmekaa mmejipanga kumpokea msanii wenu.
Ya, kabisa lazima tumpokee Alikiba King na tunamsubiri kwa hamu, na ameshakuja hapa, wengi wao wamemuona kwenye podumu, amepitisha tu kidogo chenga chenga, na anakuja sasa kujazia. Pakuwepo Lolilo, pako Fariasi, Kiriku, wasanii wote wa Burundi watakuwepo hapa, lazima tuwakazie na wenyewe.
Tukushukuru sana Mr.
Shukran, nashukuru na mimi.
Asante. Wapenzi wa BURUNDI KINGDOM TV, mmeweza kuwasikia mmoja kati ya memba wa security. Wamesema kwamba usalama uko sawa kabisa, ambapo wamejigawa kwenye sekta tofauti na wanatumaini kufanya vizuri sana kwenye kazi hiyo, ambapo pasiwi vurugu, mtu asiibiwe kitu chochote kile. Na mnaona kwamba hakuna mafoleni mlangoni kama tulivyovizoea, ambapo unakuta watu wamejazana mlangoni wakisubiri kupewa tiketi zao. Mnaona kama watu wanakuja vizuri, wanaingia vizuri kwa upole, kwa usalama na ukarimu pia. Tunaendelea na kipindi chetu muda si mrefu.
Vile mimi sipigwi kofi, labda nipigwe konzi, siwezi jita kingi sababu juu ya bani sikiza wazi maisha ya ghetto, sababu msokoto utaikaria ndoto, Fiza nashika mshiko ati sikiza na beef na double, hajajua kama double mkali, anapenda mambo juu ya mambo, I say bad boy killer na wachapa tatu bila. Sema baba ya, sema baba ya, sema, sema.
And the mic, the machine.
Hata kama mi mtoto napita kulia kushoto, mi na changamoto asai kiboko kabla kutana na Fizo walisema sitopata mshiko, hivi na wafunika wananiita kifuniko, walai nikipita
Sitapunguza na bado tazidi kukaza ni ile dogo.
Ile dogo dogo kidogo bado punguza michongo toto dogo na wapeka kisogo na tereza kama maji kwenye mtungi. Ala nazidi kufanya maneno na mimi nazidi kusonga na wapeka kisogo wana.